Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala la tadhlimun wala tudhlamun. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehema na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, kuna haja tukiwa pamoja, yapo mambo mengi tunapaswa kushare, kubadilishana mawazo. Leo nimeongeza kitu kwenye ufahamu wangu, kuanzia mzungumzaji wa kwanza aliyetoa mada malezi, mashallah, na a lawyer to be. We expect you to be our lawyer. Nimemwelewa mwanasheria mtarajiwa. Hii mada ni nene, ila inawezekana audience ikawa nyembamba. Mada ni nene sana ilotoka. Mashallah, mimi nimeenjoy sana, nimekufuata nukta kwa nukta. Kikubwa umma umekwama. Alituuliza swali hapo, nilikuwa nalifuata, shida nini, akilinganisha zama zile watu walivyovaa viatu vilivyowatosha. Sasa hivi watu wamevaa viatu namba 10, miguu namba ngapi? Namba 2. Shida nini? Majibu yapo mengi, lakini mwenyewe ameendelea kuyachambua. Ametuletea mashekhe ambao walichanganya maarifa, hawakujifungia kwenye chumba kwa kumeza maarifa upande mmoja. Naam, sisi kama wadau waalimu, a lawyer to be, I'm a professional teacher, so we share professions. Na mimi ni mwalimu kitaaluma. Tunaiangaliaje jamii? Jamii ina maeneo mengi imekwama. Kufubaa kwa harakati za dini kumepelekea ubabaishaji mkubwa ambao unawatesa wanandoa kwenye taasisi ya ndoa. Ndoa ni taasisi. Tulipaswa tubebe maarifa ya kutosha, tubebe sifa stahiki ili tuweze kuitengeneza taasisi hii iliyopewa daraja la kuitwa nusu ya nini? Ya dini. Badala ya kuishi maisha ya furaha, wengi tumejikuta tunaishi maisha ya karaha. Hebu safiri na mwalimu, wanawake kuna mahala mnawaumiza wanaume, na wanaume kuna mahala tunafanya nini? Tunawaumiza. Kwa kuwa leo tuko pamoja, nisiwafanyie khiana, tujaribu kushare maeneo mawili matatu. Mwenyezi Mungu anatukataza sana kufanyana dhulma. Dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Kanuni, mwanadamu anapohisi amedhulumiwa hufanya kila juhudi, anapambana ipate haki yake. Lakini sio watu wote duniani wanaopata haki zao, kwa kuwa wale wanaodhulumu wengi wao wapo juu ya sheria, wana madaraka ama wana nguvu za kiuchumi. Hawa wadhulumiwa wamebaki wanalia, hawana wa kuwapangusa chozi. Naam, Wanawake, mnayo maeneo ambayo kuingia kwenu kwenye ndoa mmekwenda kuzika hisia. Tutakuwa na dondoo mbili tatu hapa tunazigusa kidogo. Miongoni mwa vilio vyenu wanawake, wakati ninyi mnalia na sisi tunalia. Hebu sikiliza kwa uzuri, hujaliza mtu wewe? Wanaume, hujamliza mtoto wa watu, lakini pia hujawahi kulizwa. Bila shaka yote inawezekana umeshawahi kuliza na umeshawahi kulizwa. Eneo la kwanza, wanawake wanalia katika mahusiano, ila kilio hiki Allah hatokiacha, lazima atakilipa. Kwa wale ambao mmeumizwa katika maisha, hususan katika taasisi ya ndoa, na hakukuwa na namna ya kulipwa hapa duniani kupata haki zenu, msiwe na hofu. Allah ameitenga siku, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Allah ameiandaa siku kwenda kuwalipa wale ambao hawakupata namna ya kupata haki zao duniani. Eneo la kwanza, wanawake wanalia, wanawake wanagawa hisia kwa mwanamume mmoja. Wanaume tunagawa hisia kwa wanawake wawili, watatu, mpaka wangapi? Wanne. Sasa lipo kundi la wanaume. Mwanamume awe mwizi, awe mlevi, awe mzinifu, lakini ukifika wakati wa ndoa anatafuta mwanamke alofanya nini? Alotulia. Sisi wanaume tunatumia nguvu kubwa ya ushawishi. Tunatumia pesa, tunatumia maneno, tunatumia hata watu watusaidie kumshawishi binti atukubali. Nguvu ya pesa, unapigwa laki laki mpaka zinakuchanganya mtoto wa kike. Sema mwanamume si ndio huyu? Nitaenjoyje jamani? Wala huna haja kuangalia shilingi upande wa ngapi? Wa pili. Kwa hivyo ushawishi wa pesa umewafanya wanawake wengi kuwakubali wanaume wasiokuwa na, yani wasiofaa. Lakini kingine wanawake kinachoingiza kwenye mtego ni nguvu ya wanaume kutumia watu. Anakuja kutumika mwanamama, mnashirikiana wote kwenye harakati, anakuja kugonga hodi, jamani, nyumba hii na kaka yetu na ndugu yetu Muislamu anataka mke yuko mwema. Sasa ninyi kwa kuwa mnaheshimiwa, mnaheshimiana, mnamkubalia. Kumbe huyu anayemkubalia hovyo. Kanuni inasema hivi, mtafutaji ana uwezo wa kupata anachokitaka, lakini mtafutwaji, anayetafutwa, hana uwezo wa kupata anachokitaka. Hii ni safari ya maangamizi ya dada mmoja ameolewa na mwanamme aliyekuja kwa sura ya dini, lakini hiyo dini hana. Klipu hii nimeiachia, inazunguka kwenye mitandao, mnaiona kwenye simu huko. Dada mmoja ameolewa. Dada huyu aliyekuja kumwoa ni kijana aliyeonekana na swali msikitini swala tano. Kaka zake huyu dada walimuelewa, wakamkubali, wakamuona kwamba ni mume mwema. Posa ikaingia ndani, dada akawauliza kaka zake, mmeshamchunguza? Mmejiridhisha na kwenda mikono sahihi dada yenu? Wale wakamwambia tumejiridhisha. Ndoa ikafungwa, maisha yameanza. Siku zinavyozidi kuongezeka, na Kuswali kaacha, kwanza kaanza Ijumaa mpaka Ijumaa anapiga reverse, karudi tena kaacha. Sasa anarudi siku moja moja ananuka pombe mdomoni, anarudi anaonekana muda mwingi ni kuongea, kuchati na simu. Mke anamwambia mme wangu, mimi nilitamani nipate mme kiongozi, mbona sura uliyokuja nayo sio hii? Yule na saa zile zinadunda, anatumia yeye ni mwanamme. Wanawake nyinyi mmeshika makali kwenye mahusiano, sisi wanaume tumeshika nini jamani? Ikitokea vuta ni kuvuta, anayeumia ni nani? Maisha ndivyo hivyo. Anachukua namba yangu TV Imani, ananipigia simu, ananiambia Dimoso, yameharibika maisha yangu. Kwa nini? Nipo ndani ya ndoa, mume aliyenioa alikuja kwa sura ya dini, kumbe hiyo dini hana, yananikuta haya, tayari nimeshakuwa mjamzito, tena nipo bed rest. Nikamuuliza, umeshampa nasaha? Anasema nasaha kwake haziingii. Je, umeshatafuta watu ukawashirikisha ukusaidie kumpa nasaha? Anasema hata ukisema waambie watu, yeyote ukimwambia wampe nasaha, ugomvi. Kwa nini unatoa mambo ya ndani unapeleka wapi? Nje. Yaani yeye mwenyewe asikiki na akitaka msaada, huyu ndiyo mwanamke anamwagwa chozi kila eneo. Nikamuuliza, je, wazazi wake? Anasema hao ndo kawadharau kabisa. Je, shekhe alomwozesha? Anasema kwake shehe pimbi tu, hana ishu. Shehe alikuwa na heshima siku ya ndoa ile, asome hotuba, alivyomaliza pale tena shehe hana heshima. Sasa mwanadada huyu analia. Kipi kinachomliza? Ni kwamba hakupita muda mrefu ili anapima, majibu yametoka, ana virusi vya ukimwi. Huyu dada anavaa juba, anavaa nikabo, anavaa socks, gloves. Safari yake kwenda kwenye ndoa imemzawadia ukimwi. Sasa anapiga simu analia, maisha yameharibika. Mpona wake mmejitunza, mnavaa stara, kwenda kwenu kwenye ndoa ndio mmekwenda kufuata ukimwi. Wengi mnaonekana mnatabasamu, lakini mioyo inavuja damu. Nilipotoa darasa hili Dar es Salaam, kundi kubwa la wanawake wakawa wanalia, klipu kwenye mtandao inatembea humo, wanalia. Baadaye wakanifanyia ushuhuda kwamba wao wanasema nao wanakula vidonge, wamekuja salama kwenye ndoa, walipima vizuri, kumbe wale wanaume hawajatulia, michepuko. Hii ndiyo hali ya mikoa mbalimbali, na Mbeya nako si sehemu salama, katika sehemu ambazo ni denja za hatari kwa waathirika wa ukimwi. Mbeya, Iringa sio sehemu salama. Mifumo ya maisha ya Mbeya inaonekana, yani watu kuishi mtu na kimada ni jambo la nini? La kawaida. Kukuta wazee huko walikuwa hawajaoana, unabariki ndoa miaka 70, kukuta watu wanakaa vimada, jambo la kawaida. Sisi Waislamu, inna dina inda Allah alislam. Sisi Waislamu hatupaswi kukopi na kupesti maisha duni haya yaje atuumize. Umma sisi unatuangalia. Hebu angalieni kina mama namna mmehamasishana, mmetengeneza wazo, mkawauzia kina baba, tunataka kongamano, tupate mada kama hivyo, nakuja waadhiri mbalimbali, wanastua nyoyo. Mnaonaje, faida sio faida? Sasa baadhi ya wanawake wana vizuizi, wanakuja kwenye makongamano lakini wanakula vidonge vya kupunguza makali ya VVU. Enyi wanaume wenzangu, unakwenda kumuoa binti wa watu, unamshawishi kwa pesa, unamshawishi kwa maneno, kwa kutumia watu, lakini wewe huna dini, wewe bado una mambo mengi, wewe unakwenda kumwangamiza, unamharibia maisha yake. Hivi Allah akuangalieje siku ya Kiyama? Wanaume wanaoongoza Kuanzisha michepuko kwenye ndoa ni nani? Ni wanawake, ni wanaume? Hebu naomba mjibu nyinyi wale kule wanyamaza. Wanaoongoza kuanzisha usaliti kwenye ndoa ni wanaume, ni wanawake? Wanaume wanaongoza, eh? Mwanamume wewe na mimi tuko salama, tuongoze? Hebu fikiria wewe na mimi tutakuwa msikitini, tuko salama? Hatulimwagi chozi la mtoto wa kike? Sisi tumeoa mabwana. Wewe unajisikiaje kwenda kumsaliti mke? Kwa sababu wewe uko huru, unatembea uko nini, unadhani unaweza ukafanya unachokitaka. Mke ametulia nyumbani anakusubiri, anatunza heshima yako, lakini wewe kila sehemu, kila mtaa ukamatiki. Hii mnasemaje? Albiru la yabla wa dhamban la, wema haupotei na ubaya hauondoki. Namna unavyomfanyia mtoto wa watu, basi Allah hatakuacha, atakufedhesha siku ya Kiyama. Kina mama, mnasemaje hali ya jiografia ya Mbeya? Kiwango cha usaliti kipoje? Hebu nipeni uzoefu, wanaume na wanawake Mbeya, wanaoongoza kusaliti ndoa ni nani? Naomba mjibu nyie sasa huko. Hali ya usaliti ipoje? Ni kubwa sana Mbeya, eh? Tunashawishi Eloya to be. Nimekonvinsi sana mimi, nitaka kongamano lije lishare wanawake kwa wanaume ili tuzungumze pamoja, ili kama kuna mtu anaharibu maisha ya mtu apate message hapa hapa, hata akiondoka ajue nishashuhudishwa mbele ya nani. Sasa shida kubwa wanaume hawaji. Imam, sijui mtumie mbinu gani hawa watu wanakuja. Hebu bunini mbinu basi jamani. Nilikwenda Ikungi, Tabora, nani Singida. Pale nimecheza mchezo mmoja ndio walinielewa. Baada ya hotuba ya Ijumaa tukatoa wanawake upande wa wanawake, ukaja upande wa nani? Wa wanaume. Baada ya kumaliza hotuba tukachambuana pale pale, wote wapo, kwa sababu ukiwaita hivi hawaji. Lakini kuna mambo mengi tunatakiwa tutafakari kwa pamoja. Kwa hiyo maumivu ya wanawake wengi tulidhani ndoa ni sehemu salama, lakini kwa baadhi ya wanawake wengi ndoa sio sehemu salama. Ndoa sio sehemu salama. Kwa hiyo wanaume tujiandae kusimama katika mahakama ya Allah. Sheria ya dini, ukiwa mwanandoa, ukisaliti ndoa, ukichepuka, ukizini, ukiziniwa, lau kama dini Uislamu ungalikuwa unashika hatamu, hukumu yako wewe uchimbiwe shimo, ufukiwe mpaka kwenye kiuno, upigwe mawe mpaka ufanye nini? Ufe. Haya, maiti ngapi leo zinatembea? Ewe mwanadada uliopo ndani msikitini, hebu sema na moyo wako, tangia uolewe hujamsaliti mmeo wewe? Hapo hapo ulipo, iwe kwa sababu ya ajira. Mtoto wa kike ana midomo ya mamba inamwangalia. Kwa nini mwanamke anachepuka? Mazingira ya kazi. Leo ukiomba ajira, watoaji ajira hawakupi ajira mpaka wakuzini. Na wewe umeshakalili maisha yawezi yakaenda bila ajira, na mfumo ndio huu, bora tu nikubali alafu nitatubia. Wangapi washaziniwa? Ninyi hapa mko salama, ila huko wangapi washaziniwa kwa mifumo hii? Hebu kila mmoja aseme na moyo wake. Dada yangu, wewe hujaolewa wewe, lakini uko salama wewe. Nilikwenda kwenye kongamano moja nikamwambia hivi, tunaweka msaafu hapo, kama hujawahi kuoa ama kuolewa ukamate useme hivi, mimi maisha yangu mpaka hapa nilipo sijawahi kuingia kwenye ndoa na sijui tendo la ndoa. Na wale mliooa na kuolewa, na nyinyi mkamate msaafu mseme hivi, mimi tangia niingie kwenye ndoa sijawahi kusaliti. Nikauliza kwenye kongamano la wanawake na wanaume, jibu nikaambiwa shehe hiyo ya moto. Kwa hiyo sasa niulize hapa Uyole, mnasemaje? Tuweke msaafu tutakamata? Basi sikii vizuri. Mwanamke yupo katika mstari wa danger. Haya mazingira ya vioni, we literate mwenzangu, mazingira ya vioni, you see the situation through the group discussions, lecturers, kuna issue ya okoa kundi.
Anashikwa mmoja, anashikwa binti na lecture, lakini target pale, yani kwenye kundi mmoja yule, kumbe solution wanaambia wewe okoa kundi, yani uziniwe ili wenzako wafanye nini? Wanusurike. Wanawake wengi mazingira ya vioni, anaanza sekondari kaziniwa na mimba katoa, anakwenda chuo, wale wanaosoma nao lecturer, yani midomo mamba yote namwangalia mtoto wa kike, yani mpaka unamaliza digrii mtoto wa kike na ukatoka salama, sema alhamdulillah. Wapo wanasalimika, lakini walio wengi we are claiming that we are in development. Do we really develop or haya ndio maendeleo. Dhuluma ya kwanza, wanaume wasiokuwa na maadili, ukifika wakati wa ndoa wanapenda kuwaoa wanawake wenye nini? Wenye maadili. Matokeo ni kuwapelekea virusi vya ukimwi. Lakini namna ya pili, mwanamke leo anadunishwa katika mahusiano. Unapofika muda wa talaka, wa eda, wa talaka na eda, sheria ya dini inataka wanaume, ukifika muda wa kuacha wanawake, ikiwa ufumbuzi wote wa kusuluhisha umeshindikana, ndoa lazima ife. Usimtamkie mke talaka akiwa kwenye hedhi, usimtamkie mke tamko la talaka ikiwa ule ndani ya mwezi mmekutana kwa tendo la ndoa. Umwache aende hadi mwisho wa mwezi, aingie kwenye mzunguko, atoharike, ndio ufanye nini? Ndio utamke. Kama utatamka bila kuzingatia haya, kisheria talaka inahesabika, ila mtamkaji unakuwa umepata nini? Madhambi. Lakini mbali ya hivyo, la kisha watamkia talaka wanawake, msiwatoe katika majumba, muwahudumie. Eda ya mwanamke aliyeachwa, kama bado kijana anapata mzunguko wa siku, ahesabiwe hedhi ngapi jamani? Kama ameshapitiliza umri hapati mzunguko, anahesabiwa miezi mingapi? Na kama ikigundulika huyu mwanamke ni mjamzito, anatakiwa eda yake asubiriwe mpaka afanye nini? Ajifungue. Kwa hiyo ahudumiwe chakula, mavazi, malazi, matibabu. Sheria inamhesabu huyu ni mke. Kwa hiyo inatakiwa awekwe eda, na nyie wanawake pia mkae nini? Mkae eda, hakuna kuondoka. Ha, yani mimi uniache nikae ha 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 ha. Mada iliyopita imezungumzia umuhimu wa watu kuwa na nini? Kuwa na elimu. Mwanasheria umma huko chenga kila eneo ukigusa, kwa maana umma haujui taarifa za ndoa. Sasa wanaume tunatakiwa tuwaweke wanawake eda, tuwahudumie. Hebu niulize jiografia ya Mbeya, wanaume wengi wakiacha wanawake wanayatimiza haya? Nilikuwa siku moja Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Sikilizeni wana semina. Nimekwenda kumkuta dada mmoja ana mtoto mmoja mlemavu mgongoni, mmoja anamtembeza. Yule dada alisilimishwa akaolewa na Muislamu. Baada ya maisha ya ndoa wakapata mtoto wa kwanza, wa pili mlemavu, hajulikani atatembea lini. Familia wakati anachumbiwa ilimwambia, wewe au wanaume wanatamani, asije kukuharibia maisha. Ambia mimi nimemuelewa. Aliposilimu familia imekata udugu. Kwa hiyo sasa ndugu zake ni nani? Ni Waislamu. Yule bwana kamtamani mtoto wa kwanza, wa pili mlemavu, tamaa imeisha, kamfanyia figisu, kamwandikia talaka, kamwacha. Baada ya kumwacha hakuna eda, na amefunga chumba chake, amemtolea vitu vyake, kamtolea nje, alafu yule bwana katimka, julikana alikoenda. Yule mwanamke mwenzenu ilibidi abebe mfuko wake wa lambo na shangazi kaja, amepata huduma kwa majirani. Anakwenda msikitini kwenda kuomba msaada.
Anajua kwamba katika Uislamu watu waliosilimu wana fungu lao la nini? La zaka. Msikitini mlango huo haupo. Yule amelazimika kulijua tenga la mchicha, anatembeza mchicha ili wanawe wale. Tenga la mchicha linasugua kichwa chake barabarani. Mchicha, mchicha, mchicha hautoki. Tamaki mtoto mgongoni analia, mama ziwa la kumnyonyeshana. Aliyemuongoza mbele analia, mama chakula hana. Vile vilio vikaenda kuibua machozi katika uso macho ya mwanamke. Mama naye kaanza kulia. Wamekaa sasa chini ya mti, wote wanalia, mama analia, watoto wanalia, hakuna kumbembeleza mwenzao. Ndio nafika namuuliza, wewe mama umefiwa? Ndio ananielezea mkasa wote huu uliyemtokea. Wanaume wangapi tumeacha wanawake tunawaweka eda? Hapa najua hamna waliotoa talaka hata mmoja, eh? Ila wale walioacha huko mnasemaje, tunatimiza haya? Baba niangalieni basi, mbona mniangalie? Tunatimiza haya? Tuna deni kubwa, ndio maana kuna haja umma unatakiwa uwe na programu, uhai wa dini, kuwe na mikutano iibue changamoto zinazowatesa watu wanashindwa kufikia malengo ya kutengeneza taasisi ya familia. Tukae tujadili, ili kama mabadiliko yaanze na nani? Na sisi. Mwanamke akiachwa awekwe eda, na muda wa eda ukiisha, ikishindikana kurudiana, apewe kitoka nyumba, fungu maalum, aende akaanzie nini? Maisha. Haya yanatekelezwa haya? Hamna. Ni mwanamke aliyetumika kwenye ndoa, alikuja msichana amelazwa chini kakubali, kalishwa mchicha kakubali. Mara huwezi kumlisha tembele, mara huwezi ukampelekea madonadona, lazima uoneshe ufahari. Lakini mke ndoa unakubali, unayafanya haya, umri unaenda, inakuja kukuta talaka, ushakuwa na watoto watatu, watoto wanne, tena mwingine uliopata watoto kwa njia ya kisu, hata kizazi chote ushafanya nini? Ushaondolewa, na talaka hiyo inakukuta. Chozi la mwanamke. Ndoa lisemalo kama halipo. Kwani hamuwaoni majirani zenu huko? Hapa najua nyie haya hamna, kwa sababu nyie Waislamu hamna tatizo, ila huko majirani zenu myaoni haya. Ila hata hapa majeruhi nawaona hapa tayari. Dada pole. Haya, twende wanaume. Wanawake wanalia, hatuheshimu utaratibu wa talaka. Lakini wanawake wanalia katika kila mafanikio ya mwanamme, nyuma yake kuna nani? Kuna mke. Juzi nakuja Iringa hapo, dada mmoja analia, kaolewa na kijana, kamaliza ualimu. Baada ya kumaliza ualimu, kijana huyo amekaa miaka 3, ajira hajafanya nini? Hajaipata. Wazee wa yule binti wamekubali kubeba maisha ya wale, wakawa wanahudumia kwa chakula, kila kitu. Kijana baada ya kupata ajira tayari anamuona huyu mke hafai, anahangaika na wapaka mikorogo. Hii mnasemaje wanaume? Imekaa sawa hii? Wanaume wengi tunaandamwa na machozi ya laana. Wanawake wanalia, wanalia machozi ya nje, wanaanza kulia ndani, baadaye wanakuja kulia wapi? Wanalia nje. Sasa mwanamke yule tayari ana kitoto, wamembeba yule mume miaka yote ile, sasa hivi mambo anapata mshahara, anahangaika na maawala, na ile ndoa imevunjika. Binti analia, anafikiria namna ya kuanza maisha mapya. Wazazi wake waliweza kuibeba ile ndoa miaka yote mme mpaka akae sawa. Baada ya kupata sasa, wanasema wataalamu, ukitaka kujua tabia ya mtu msubiri apate nini. Kina mama, wanaume wengi akiwa hana hela anakuwa na mapenzi tena, anakuwa jirani, bebi, tufanye hivi, mke wangu, mipango mingi. Marofa wana mipango. Mngoje sasa apate ajira, apate hela, mipango yote imekauka na hana hata mpango na wewe, na ni mtemi. Haya maisha gani hayo? What kind of life is this? Maisha gani haya? Wanaume, kama Allah anakupa riziki unapenda kutafuta, ukumbuke riziki ya mkeo na watoto Allah anaipitishia wapi? Mikononi mwako. Kwa hiyo usijione wewe mjanja sana.
Sasa unataka nini? Allah akutumbue, aharibu mipango yako, michozi. Unaswali kibla, unaelekea kibla, nyuma kuna mwanamke analia, unamfanyia dhulma. Umeacha mke, hujui hata huduma ya watoto, una maisha mapya. Wakati una mke umemwacha na watoto, mwanamke anahangaika kuteseka, single mother mtaani na tenga la mchicha. Wanaume wengi wakishaacha wanawake hawana tena mpango wa kuhudumia watoto, ni wanawake ndio wanabakia na watoto. Watoto wao watatu, watoto wao wanne wanakuwa ni kizuizi. Hata mwanamume mwingine akitaka aje aoe anaondoka, kwa sababu anajua majukumu mengi. Hii imekaje wanaume? Wanaume, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama, ogopeni sana kufanya dhulma, hakika dhulma ni kiza siku ya nini jamani? Siku ya Kiyama. Ndugu wana semina, tunasema haya kwa uchungu, kwa sababu kila mmoja ana vizuizi kwenye moyo. Leo hali imekuwa mbaya. Okay, wanawake wanalia uongo, wanaume wengi waongo. Anakutokea mwanamume anakuomba nafasi ya kukuoa, unamuuliza una mke? Akwambia sina hata mke. Una mtoto? Sina hata mtoto, niko single. Kumbe lina mke na lina watoto, alisemi kweli. Ya, imeenda hiyo eh? Wanawake wengi sasa, matokeo unaolewa unakuta umwelewelewi mtu, kumbe mwenzako wanawake wangapi? Wawili. Siku ya ndoa huwa zinasomwa aya zinasema waqulu qawlan. Allah anataka wanandoa muwe wa kweli. Leo wanaume wengi waongo, huku ni kuharibiana. Na kuna mchezo umeibuka wa wanaume wanaoa ndoa za nini? Za siri. Ndoa za siri ni bomu kwa wanawake. Nyie wanawake nyie mjiongeze maarifa, hata kama mna njaa, mna shida ya wanaume, lakini hizi ndoa za siri hizi, ukiona mwanamume anaoa ndoa ya siri, kwanza huyo hajiamini na hana uthubutu. Siku mwanamume akitingishwa na mkewe, haoni tabu kuja kukupa nini jamani? Talaka. Wanawake wengi mnalia kwenye majumba. Sijasema ndoa ya siri haramu, msinikoti vibaya. Haya, muda gani? Kwanza mipango ikae sawa. Mwaka, mwaka wa pili, mwaka mpaka wa tano. Zanzibar mtu kaoa ndoa ya siri miaka 5, mke ana watoto wawili, akiaga anaenda kwa mke mwingine, anadanganya kwamba anakuja bara kufuata biashara, kumbe ndio anakwenda kwa mke mdogo. Kuna wanawake mnateseka na kuona dadangu hapo, uliyataka mwenyewe, uliyataka mwenyewe. Dada huyu siku ile bwana kamwaga mkewe, anamwambia anakwenda bara kufuata mzigo. Siku ya kwanza anampigia jioni, muhindi hajafungua leo nimelala. Siku ya pili kumbe yuko Zanzibar pale pale Zanzibar, kamchukua yule mke mdogo na Vespa, umeenda kwenda kula urojo Forodhani, wampata ajali, wamevunja miguu wote, ilibidi waende wakalazwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Ndio inapigwa simu kwa mke, anaambiwa mume wako hapa amepata ajali na mke wake mwingine, uje hospitali. Wakati huo jioni wameongea, anamwambia bado niko bara, muhindi bado duka hajafungua. Sasa kalazwa Mnazi Mmoja na kavunja miguu. Za mwizi kwenu nyinyi kwa ujumla semeni za mwizi ziwe moja. 40 mbali godi. Jitu miongo hatari sana. Wanaume, kwani udanganye? Na kama una ubavu wa kuoa si unaoa? Mimi hapa binafsi na wake watatu, lawyer. I'm a husband of 3 wives. Na wake watatu, lakini mimi nikitaka kwenda kuoa mke mwingine nasema, namwambia kabisa mke. Namshirikisha. Akitetemeka kwa wivu baadaye anapoa, mambo yanaisha. Sasa kwa nini udanganye? Lakini hao wanaume wengine wanadanganya kwa sababu ya mikwala, na nyinyi mikwala imezidi. Kwenda kuoa nipe talaka yangu. Na kusikia sana suna suna, suna zingine hujaziona. Na kusikia unaiga wewe. Sasa wanaume wengine ubavu hatuna, waoga. Tumetofautiana tu kijinsia, lakini wengine kama wanawake hatuna misimamo.
Nyie hapo mko vizuri, ila sehemu nyingine yani. Niseme siseme? Hatari sana. Kwani tuumizane kwenye maisha ya ndoa? Lakini michepuko, kuna matukio yana kichefuchefu sana. Lazima tuyapige tunapokutana au mtu siaache. Wanawake wengi leo, wanaume kwa kuongoza michepuko wamevua utu, baadhi wanafanya mambo yaeleweki. Mmoja dada yangu mimi mwenyewe, wallahi dada yangu, mtoto wa baba yangu mdogo wa kuzaliwa Dar es Salaam, kavunja ndoa, alisafiri kurudi Morogoro, Dar es Salaam, mme kenda kumzini binti yao wa kwanza kumzaa. Yaani baba akalala na nani jamani? Na binti yao kumzaa. Dada akaona kichefuchefu ya ndoa akaivunjilia mbali. Lakini nikapewa katika matukio, kuna mwanamama mmoja akavunja ndoa, alienda nyumbani kujifungua mshono operation, kamwacha mwanae pale mkubwa pale nyumbani, baba akaanza kumzini binti yake. Binti yule sasa hivi keshazalisha watoto wangapi? Maana mama aliporudi kaona kinyaa, kaondoke ile nyumba, kamwacha binti pale. Sasa binti ana watoto wawili, baba yao yani mume sasa ndio anamzalisha nani? Binti yake. Haya maisha mnayonaje haya? Wanaume, wanawake wanafika mahali wanasema hivi, sasa hivi kwa namna wanaume tulivyopinda, kama mke ana binti mkubwa anasafiri, bora mtoe hata mpeleke sehemu nyingine kuliko kumwacha na babake ndani. Hii mnaonaje? Usiniambie mausigeli huko majumbani hawaponi mausigeli. Ausigeli mwenyewe ukimwangalia na huyo mke wa ndoa, ausigeli hajulikani kama anaenda mbele anarudi nyuma, lakini yetu ndo anavutia. Ya, tuko kama taila. Wanaume hivi nyinyi tunavuta bange au? Ya nataka tueleweke yani. Haya mambo Mbeya yapo hayapo. Yani mpaka unashangaa yani. Mmoja kenda karudi Kilosa, kamtuma mdogo wake form 4 akahudumie watoto wanaenda shule kule, yeye anauguza mshono. Shemeji kaanza kumzini mdogo wa mkeo wa kuzaliwa, baba moja mama moja. Miezi 6 dada anarudi Dar es Salaam, mdogo wake mjamzito. Ujauzito wa nani? Wa shemeji. Niwaulizeni kama nyie, unafanyaje kama ndio wewe? Unamwachia nyumba au mnabanana hapo hapo? Eti lawyer unamwachia? Haya ndio maisha tunayoishi sasa hivi. Tunaishi ulimwengu wa laana. Wallahi tujitahidi sana tuchomoke kwenye makongamano, tutengeneze hamasa. Tukishamaliza makongamano tujitahidi kwenda kusoma dini na kutengeneza imani. Hali mbaya, hali mbaya. Lakini wastani tu wanawake nao mawili matatu, na sio leo tunalia huku wanaume. Lipo kundi la kwanza la wanawake linaliza wanaume. Kuna wanaume wanasomesha wanawake sekondari, chuo, ili ukija kumaliza uolewe. Baadhi ya wanawake mnawatumia wanaume kama ngazi, mnasomeshwa lakini nia ya kuolewa. Hawa wanawake wapo wapo, vibaka majambazi hao. Haya, wengine kwenye ndoa, mume kamfungulia mke biashara, mume kamsomesha mke aongeze CV. Baada ya kufika level ya masters, anakutana na professionals wenzake kule, wanamwambia you cannot get married to the illiterate person. Huwezi kuolewa ama huwezi kuishi na mtu ambaye hana nini, hana shule. Ila akamsomesha mpaka amefikia pale. Wapo watu wengi yanaharibika maisha yao. Kijana mmoja Dar es Salaam kamsomesha mwanamke mpaka digrii, alivyomaliza muoe kamkatalia. Kijana anasema ameinvest milioni 20, hiyo pesa hajampa mamake wala kiwanja hajanunua. Sasa imefika muda muoe, mwanamke kamkatalia kata kata, anamwambia kashtaki, kama una stakabadhi una ushahidi peleka mahakamani. Yule bwana akapata pressure, vidonda vya tumbo vilikotokea, analia. Yaani huu ni ulimwengu wa kuulizana tu.
Wanawake nyinyi hamsomeki na sisi kuwa tusomeki, yani tumekutana utapiamlo kwa kwashakoo. Au mnasemaje? Tumekutana utapiamlo kwa nini? Kwa kwashakoo, hali mbaya. Kwa hivyo kuna wanawake wengi wakishapata pesa, wanawake wengi wakishapata nini, kina mama wakipata pesa wanaanza kufikiria hata kuikataa nini, kuikataa ndoa. Wanaanza kuibua vipaumbele vingine. Ndoa kwao inakuwa ni secondary, their self interest zinakuwa primary. Haya maisha gani haya? Mume anakusponsor ukasome degree, anajua anatengeneza ugali wa familia, anamboresha mama uje uwe mama bora. Lakini baada ya kupata degree, wanaume tunakuwa kama mabuldoza, kazi yetu kuchonga barabara. Barabara ikishapendeza hatuna haki ya nini jamani, ya kupita. Hii mnasemaje kina mama? Yapo haya, yapo haya. Nyie hamjafanya haya Mbeya? Kwenye familia yenu hamna wafanya haya? Kuna mwanamume mtaani kamuona binti kamuelewa, kampanga uchumba, wamekubaliana. Sasa wanasubiri ndoa, lakini yule binti anataka apewe mtaji, kapewa, mara sijui simu kanunuliwa, maisha yanaenda. Mume huyu bwana akimwambia kila nikuoe, una haraka gani? Subiri. Kumbe kwenye nafsi yako unajua huyu mimi hata simpendi. Akana wenzake anamwambia mimi nakueleza zake hata simpendi, au anakurekodi. Sasa vijana mtaani mwaka wa pili wanamwambia wewe, huyo mwanamke ana jamaa.